Tz, leo tukiwa katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere katika sherehe hii ya uzinduzi wa Mwalimu Nyerere Mwalimu Festival, tunaye mwigizaji wa comedy Tanzania Kipupwe. Brother Kipupwe, mambo ni aje?
Poa poa, inakuwaje?
Poa poa. Eh bwana, katika hii issue ambayo imeendelea leo nimekuona meno haya hapa. Ila mimi nataka kujua wewe unaizungumziaje ili Mwalimu Nyerere Mwalimu Festival.
Ni tamasha ambalo linaleta matumaini kwa sababu linatukutanisha wasanii na kutoa changamoto zetu kwa viongozi wa nchi. Kwa hiyo ni tamasha fulani ambalo likiendelea hivi, kwa sababu sisi hatupate nafasi ya kwenda bungeni, kwa hiyo tunaona kama ni sehemu ya bunge letu sasa kutoa hoja zetu moja kwa moja kwa walengwa ili waweze kufanyia kazi.
Na leo tumeona pia ni tamasha ambalo Rais Magufuli ameweza kuchangia pesa karibuni milioni 100 na huko. Wewe unaweza kuzungumziaje Rais Magufuli kwa kujitoa kwake katika tasnia ya sanaa?
Tunafurahi na tutazidi kumuunga mkono kwa sababu ni rais wa watu wote. Kwa hiyo tunashukuru rais afanye ubaguzi katika kila sekta, anaonyesha kuwa yuko pamoja na wananchi wake. Kwa hiyo ni kweli ni rais wa Tanzania.
Na vipi kuhusu waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa naye ameweza kuwasifia sanaa ya bongo movie, sanaa ya mziki. Wewe unazungumzaje katika maneno yake yale? Unaona kweli sanaa ya Tanzania inaenda kuwa juu ama ni vipi?
Inaenda, tukiendelea kujituma itaenda, itafika inapotakiwa. Inaenda, tunaelekea vizuri tu. Tuko
Na vipi kuhusu Kipupwe? Kwa sababu Kipupwe tunamuona huwa anaigizaga sana na Kitale, Tin White, na kuna combination nzuri sana mnapoigiza. Inakuwaga ni kwa nini mnakuwaga mnaigiza watu wawili ambao mnakuwa mnafanya vizuri sana?
Ni kama bendi kwa sababu leo hii kila msanii ana chemistry yake ambayo akifanya nayo kazi na kuwa hivi na kuwa hivi. Kwa hiyo ndio hivyo yani, iko hivyo yani. Yani hakuna jibu lingine.
Na Kipupwe, sisi tungependa kujua, mashabiki wangependa kutambua labda kwa sasa hivi kuna movie yoyote ambayo inakaribia kutoka ama kuna mzigo wote ambao umeshatoka ambao inakuhusu wewe kama wewe?
Ipo movie inaitwa Mtaalamu, inatoka tarehe inayokuja hiyo, itakuwa Jumatatu sio ya tarehe kitu kama 16 bwana, kuna elimu kama 16, 18 ya Jumatatu ya tarehe 18.
Unaweza tukapata mwaliko waandishi wa habari katika siku hiyo?
Sisi hatujajiandaa katika premiere, lakini itatoka tu katika maduka ya CD Kariakoo. Kwa hiyo mwaliko wenu tunawalika Kariakoo pale Jumatatu ya tarehe 18, mwende na kamera zenu pale katika maduka muweze kutusupport kwa namna moja au nyingine.
Na Kipupwe bwana, mimi nasikia ni baadhi kati ya wasanii wachache Tanzania wa comedy ambao ana mke mzuri sana Tanzania. Wewe unaweza ukaizungumziaje?
Hilo no comment kwa sababu kila mtu, yani kila mtu mke wake aliyokuwa naye basi kwake ni mzuri. Sasa nitasemaje mimi nina mke mzuri? Huko ni kumpamba sasa, kumwamba fai inakuwa sio kitu kizuri. Wewe una mke mbaya?
Kwa sababu
Wewe una mke mbaya?
mimi bado sina.
Pia una dem? Upo kwenye chama cha bendera mkono mmoja?
Bwana, kitu kingine ambacho nataka kujua kwako Kipupwe ni kwamba juzi kati hapa bwana tumeona kuna mishe fulani zimetokea kwa mwigizaji Mlela ambaye ni wote mnafanya katika sanaa moja. Pale walienda kuvuruga pale mwanadada EBITOKE ambao wote walikuwa kwenye katika mahusiano. Wewe unaweza ukatoa kitu gani ama ushauri gani kwa waigizaji ambao wote mko katika tasnia moja?
Movie yao nzuri, waendelee. Wamefanya kitu kizuri, wamepata kama hivi unaona interview yangu tunawazungumzia wao, wamefanikiwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri kama wanahisi wana maslahi nacho, wamefanikiwa nacho. Kila mtu ana akili yake katika maisha. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia jambo la mwenzio wakati hujui athari zake na faida. Kama athari na faida wamezipata wao, basi ni kitu kizuri. Kama kitakuwa kina mantiki, kinafaa kuigwa kwenye jamii, watu wakiige, hamna shida.
Subiri part 2.
Sisi tunasubiria part 2, part 1 tayari, bado part 2. Kwa sisi tuko pamoja tu, sisi tuna support vitu vyovyote vinavyotokea, vya kijinga, vizuri, family life ndio Tanzania ilivyo.
Mimi nataka kusikia kitu kimoja kutoka kwa Kipupwe kwa mashabiki ambao wanamkubali Kipupwe Tanzania. Kwa sababu najua ni wengi sana huwa wanakuelewa Tanzania. Mimi nataka kusikia kitu kimoja ukiambia mashabiki zako.
Waendelee kutusapoti, watembelee katika page zetu za Instagram, nafahamika kama Kipupwe Bacha. Ni pale tutakuwa tupo karibu zaidi kupeana ushauri na vitu vingine, kwa sababu simu zimetuleta pamoja. Asanteni sana.
Okay, nashukuru sana bwana kwa interview na.